Nikuulize Idi, kuna vile unaweza msikiza mke wako ili muweze kurudiana ama hiyo nao wewe hutaki?
Naam. Kama kurudiana nitamfukuza mwenyewe kama anahitaji kurudi kwa nyumba yake. Anaweza rudi kwa nyumba.
Anaweza rudi. Kwa hivyo kuna vile hauna shida naye kurudi nyumbani.
Sina shida yoyote.
Na kuna vile unaweza rekebisha tabia zako hapa na pale, ambaye anasema wewe umtakii kibiashara, na wewe pia uwajibike vile inatakikana pale nyumbani. Mara unaacha tu shilingi 20, ukurudi jioni unataka stew. Na umeacha 20 bob.
Gidi.
Unataka kitoweo.
Unajua mimi ni mwanaume bwana. Mimi huwa natafuta.
Lakini wewe umeacha 20 bob no unataka soup.
Lakini unajua wache kusikia maneno ya wanawake. Wanawake, huyu mwanamke hawezi kunilisha. Ni yeye ya pili alinipata kama niko na bibi mwingine.
Mwanaume akikuona na pesa hawezi kuachia chakula kwa nyumba.
Yaani, unajua nini?
Na ukisikia
Gidi.
Sema sema Bwana Idi.
Mimi huyu bibi ndio wangu mdogo. Na alinipata niko na bibi mwingine. Lakini huwa nasikia ati hao yeye ndiye ananilisha ama yeye ndiye anafanya biashara. Hii biashara huwa na mimi huwa nampea, lakini nashangaa na yeye sana. Sasa akinileta tu kwa mimi pia na kila mtu anisikie. Hiyo hata si vizuri, si poa. Kama akitaka kurudi kwa nyumba yake, nyumba yake iko tu chapomoa.
Arudi.
Kule aingie kwa nyumba yake, akuja akae kwa njia mzuri.
pesa mwaka mingi sana.
Mimi nafikiria hivi kinachoendelea hapa Bwana Idi, Mke wako angependa kurudi lakini ajui vile aseme.
Naam. Yes.
Kwa hivyo anataka attention. Anataka umbembeleze kama inawezekana. Janet.
Mwanamume umekaa na yeye miaka 4. Hata nini hajawahi kubuyia kwa nyumba, wewe mwenyewe una stock unanunua.
Okay, Janet.
Alafu mwanamume kelele kwa nyumba nini?
Janet, Janet.
Oh, hata mwezi ishi kwa amani.
Janet, hautaki kubembelezwa?
Yeah?
Hautaki kubembeleza?
Sitaki kurudi kwa nyumba.
Hautaki kudekezwa?
Wacha Mungu atanijalia na nipate mwanamume mwingine. Lakini huyo mimi nilikuwa mwanamke wa piki.
Aya.
Imagine kitu siku za kupanda zinafika, mwanamume hata hawezi toa mbegu.